Kuna baadhi ya watu pale watoke. Haki ya Mungu hawa watu, yani kwanza msemaji aondoke, yani amekuwa ni mtu wa uchiche.
Mfano.
Oya, ni mchochezi sana yule jamaa. Ameanza kuchochea kwenye mechi ya Singida ile. Hukusikia lile swala ndio akaitwa TFF. Sasa kwa maneno haya Singida ni maadui zetu, ukimwona si nini, sio aliitwa TFF kwa kamati ya maadili kwa kosa hilo. Leo tena unatoka unasema tutaua watu.
Wanasema huu mpira kuna siku utageuka damu sasa kama mkiendelea kutoa kauli hizi mchome.
Mwanangu, kuna dabi moja inapigwa kwa Brazil.
Boca Juniors na
Boca Juniors na River Plate ndio itakuja kutokea Bongo. Kama ndo wasemaji ni type ya Ahmed Ally, haki ya Mungu haya mauaji yatakuja kutokea.
Sio kwamba tu ni mkwala labda.
So mkwala, huwezi kuongea mkwala hadharani vile kaka, unatishia mauaji. Unajua sio kila mtu ana akili kama ya kwangu. Mashabiki wengine wa Simba wana vichwa vibovu kaka. Unasema msemaji kasema tuuane, wanza kauana kweli. Nini washindwe? Wakati ni msemaji ndio kaelekeza na katoa maelekezo hayo. Kwa hiyo mimi kwangu naona zile kauli sio nzuri kwa kweli.
Pengine labda wanaendelea wanasema hivyo kutokana na kauli aliyosema jana Arafat Haji kwamba ana kazi maalum Zanzibar.
Kwani Arafat anakaa wapi?
Zanzibar.
Hafanyi kazi kule.
Anafanya.
Si mwenyekiti wa PBZ. Sasa kama anavyosema ana kazi maalum kosa yake kwa.
Wanahisi labda anacheza mechi yao.
Sasa yeye anacheza uwanjani. Kaka iko hivi, huu ni udhaifu wa kuto kuandaa timu. Kama umeandaa timu vizuri, una wachezaji bora. Sasa unahangaika na vurugu za nje ya uwanja za nini? Hata na mimi ndani ya uwanja mimi nakubabua. Sasa unahangaika vya nini? Ina maana timu ni dhaifu, inahitaji nguvu ya nje ya uwanja kushinda, na watu nje ya uwanja ndio wanakata mitaro. Kaka wanachimba mitaro na